Shambani kwetu.
Sawa, kwa majina naitwa Mr. Jontas Venance Kaloli, niko kwenye kitengo cha mboga mboga na matunda, hasa nadili na masuala ya mboga mboga. Nafundisha wanafunzi kuhusu masuala ya kilimo cha mboga mboga, tangu kuandaa shamba, upandaji, management kwa ujumla, uvunaji na kupeleka sokoni. Lakini sasa hapa nizungumzie kwenye management, hasa upande wa wadudu. Hizi mboga mboga zina changamoto nyingi sana katika ukuzaji wake. Changamoto kubwa sana ni wadudu na magonjwa ambayo leo naenda kuyazungumzia hapa. Kwa tuanze na wadudu. Mboga mboga nyingi zina kiasi kikubwa sana cha maji, tunaita sap, na kina kiasi kikubwa sana cha virutubisho, nutrients. Hii ndio maana wadudu wengi wanapenda kula. Sasa kuna makundi ya wadudu ambao naweza kuzungumzia ambao wanaleta sana shida kwenye mboga mboga. Wadudu wamegawanyika katika makundi mengi. Leo nitataja makundi machache. Kuna beetles, lakini kuna hao beetles ambao kwenye kundi labda kwenye Coleoptera, lakini pia kuna aphids, Hemiptera, kuna wengine tunaita chawa wekundu kwa mfano kwenye nyanya, red mites, lakini tunaenda kuwazungumzia pia bugs, kama green stink bugs, Nizella vinidula na wengine kama hao. Tuje kwa mfano hapa mbele yenu tunaona kuna matango. Matango mara nyingi hasa yanashambuliwa na wadudu jamii ya nzi, nzi wa matunda. Nzi wa matunda ambao wanakuja wanataga kwenye akina Bactrocera dorsalis. Sasa hawa wanakuja wanataga kwenye tunda lile, baadaye baada ya kuangua yule funza anakula ndani ya lile tunda, baadaye unatokea secondary infection, bakteria wanatokea mle, ile tunda linakuwa linaoza. Kwa hiyo matango mengi au jamii ya Cucurbitaceae yanakuwa yanaathirika sana na nzi wa matunda. Lakini pia kuna cucurbit beetle, hawa wana rangi nyekundu. Wakati wa ukuzaji hawa wenyewe mara nyingi kwenye majani tunawaita pia ni kwenye kundi la defoliator kwa sababu wanaharibu majani. Nakumbuka majani ndiyo yana capture mianga ya jua na kutengeneza chakula cha mmea. Kwa hiyo anapoharibu lile jani, manake mmea unashindwa kujitengenezea chakula chake wenyewe, mwisho wa siku unakufa. Defoliators wako wengi, kina panzi pia, hata kina leaf mining wanatengeneza mistari katika majani ya mboga mboga. Lakini pia kuna wadudu wengine, jamii ya aphids, kwa Kiswahili tunaita wadudu mafuta, au kwenye oda ya Hemiptera, familia ya Aphidae. Aphids hao wenyewe ni agent wakubwa sana wa magonjwa ya virusi kwenye mmea. Mmea nao una virusi pia, lakini inasababishwa na inasambazwa na wadudu hao aphids. Hao wenyewe wanakuja kwenye mmea, wanatua nyuma ya jani. Wakishatua nyuma ya jani, wana wenyewe aina yao ya ulaji tunasema pierce and suck, wanatoboa na kufyonza ule utomvu. Kwa hiyo pierce and suck saps. Tunasema kwamba kwenye oda ya Hemiptera. Kwa hiyo sasa wanapotoboa na kufyonza ile sap, yale mate yao yana hiyo virus. Baadaye unaona jani tu, unaona jani limejikunja, tunasema sasa leaf curving, na linabadilika rangi na kuwa na njano njano. Mwisho wa siku linashindwa kutengeneza chakula cha mmea, mwisho wa siku mmea unakufa. Lakini tujue tuzungumze hawa wadudu jamii ya bugs, na wenyewe pia wanatoboa na kufyonza, pierce and suck. Hao ni majenti wakubwa sana wa magonjwa ya fungus. Hawa ni majenti wakubwa sana wa magonjwa ya fungo, Lakini tuje tuzungumzie pia masuala kwenye magonjwa. Kwa mfano kwenye nyanya, mnyauko, Fusarium wilt, mnyauko. Lakini tuzungumzie pia kuhusu masuala ya magonjwa ya kwenye mnyauko wa mizizi, root rot, ugonjwa wa kuoza mizizi ambao kitaalamu tunaita Phytophthora. Phytophthora mara nyingi inatokea pale mmea unapokuwa na maji mengi au maji yanapotuama katika eneo ambalo umepanda mmea. Kwa hiyo mimea mingine huwa inakosa kupumua, mizizi mingine huwa inakosa kupumua sehemu ambayo imetuama maji. Kwa hiyo utakuta sasa inavimba, inajaa hivi. Baadaye mmea kwa sababu umeshindwa kutransform zile nutrient kutoka kwenye udongo kuja kwenye mmea huku ili utengenezwe, mmea unakauka. Ukichomoa hivi mmea utakuta mizizi imevimba. Kwa hiyo root rot, kitaalamu tunaita Phytophthora. Pia kuna magonjwa mengine ya ukungu, kwa mfano kwenye nyanya pia tunaita powdery mildew au ubwili mweupe, anthracnose. Hiyo pia ni hatari sana kwenye magonjwa kwenye mazao ya mboga mboga, kwa mfano nyanya na mengine kama kina black beauty. Lakini kuna jamii nyingine ya fungus pia, Colletotrichum gloeosporioides. Hii inatokea pia kwenye jamii ya miti ya mboga mboga pia. Namna ya kudhibiti sasa. Kwa mfano hizo magonjwa mengi ya fungus huwa tunapiga dawa ambazo zina kiambatanishi cha sulfur. Kwa hiyo tuna control hizo fungus kwenye mimea yetu. Kwa mfano Atacan, Amecan, hizi kwa ajili ya wadudu. Lakini pia tunaweza kucontrol magonjwa kwenye shamba la mboga mboga kwa kubadilisha mazao tofauti tofauti. Kwa mfano shamba kama umeweza kupanda sana mboga mboga jamii ya matango au mazao jamii ya matango au Cucurbitaceae families, manake kuna wadudu huwa wanashambulia mazao hayo kwa wingi. Sasa ili kuwaepuka hao, unabadilisha zao lingine kwenye lile eneo. Kwa hiyo unakuwa umewadhibiti wale. Wakija pale kwenye ule msimu wanakuta hakuna lile zao tena. Kwa tunaita kitabu tunaita crop rotation. Pia kuna mazao tunasema resistance varieties. Kuna sasa hivi bado tafiti zinaendelea hasa SUA kwenye upande wa wataalamu wa mbegu, kupanda mbegu ambazo zinastahimili magonjwa, resistance varieties. SUA pia tunafanya tafiti hizo na tayari kuna baadhi ya tafiti tayari zimeshaanza kufanikisha ambayo inapeleka kwa jamii ili wakanufaike na mbegu imara ambazo zinaweza kustahimili ukame pia na magonjwa na wadudu. Nyingine kwa mfano kwenye upande wa nzi hawa wa matunda Bactrocera dorsalis, kina Ceratitis hao, kuna mitego baadaye mtaenda kuiona pale. Tunawatega hao, na kwa kuwa wenyewe wanawasiliana kupitia tunaita semiochemical au pheromone hormone ambayo ni sex hormone. Kwa hiyo kuna kifaa maalum ambayo kimetengenezwa. Mitego hii inapatikana pia kwenye maduka ya Agrovet maeneo mengi tu. Labda sasa niwape tu elimu wakulima wa mboga mboga namna ya kuipata hii. Ile mitego wakati umeshapanda tayari mazao yako yanakaribia kufanya blooming, yaani maana yake yanakaribia kufanya maua, unaweka ile mitego. Ile mitego ile inavutia nzi dume, wale baadaye watakufa kwenye ile mitego, watabaki majike peke yao. Kwa hiyo majike peke yao watataga mayai ambayo hayana impact, sababu inakuwa anasema unfertilized eggs. Kwa hiyo hazitoweza kuhatch. Hapo tutakuwa tumecontrol kiasi kikubwa cha hao nzi wa matunda. Lakini kingine pia tunasema sanitation. Shamba inatakiwa liwe safi. Mashamba haya mboga mboga lazima tufanyie usafi, kwa sababu kuna shamba linapokuwa na majani mengine mengi inafanya urahisishaji wa wadudu kuja kuhaba mle, kukaa mle, baadaye wanaingia kwenye mazao yako na wanaharibu mazao. Lakini pia hata magonjwa kwa mfano ya fungo inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu magugu yenyewe ni stahimilivu kwenye magonjwa. Kwa hiyo anaweza kama amebeba magonjwa, baadaye akigusa kwenye zao letu ambalo tumelipanda huku ikaambukizwa. Kwa hiyo tunashauriwa pia kufanya usafi katika mashamba yetu ili kuepukana na Na hayo magonjwa pia na hao wadudu.
Shambani kwetu, shambani kwetu, shambani.